Atakusaidia mwanangu. Omari,
Nilimiss kuwepo mikononi mwako.
nakuomba uishi vizuri na kakako na babako, na usiache kwenda shule mwanangu. Mimi sioni, mimi sikuoni. Hata ukikaa hapo bila kwenda shule nitakuwa sijui hata ni kitu gani kinaendelea shule. Naomba ujitahidi kwenda shule, umsikilize kakako anasema nini.
Mdogo wangu, nitakusimamia, nitahakikisha masomo yako yanaenda salama.
Mama, hivi bado mna maugomvi tu humu ndani jamani?
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo mdogo mdogo.
Bado ni bi mdogo, bado ni mkorofi vile vile na ukali wake.
Unafikiri ataacha?
Eh?
Bado tu anayo maugomvi yake, lakini sio kama zamani. Bibi. Namshukuru Mungu sana. Umeniletea na mjukuu.
Tena chibonge kama wewe. Amekulisi mwili huyo.
Bibi. Nakwambia hadi raha. Kailini. Vipi bibi?
Tumemwona bibi. Mnafanana na bibi eti? Eh?
Uje uanze na shule eti?
Kila siku alikuwa akilalamika, nipeleke kwa bibi, nipeleke kwa bibi. Nikaona huyu kuna jambo, ngoja niende.
Mtukutu huyu.
Yaani.
Mama, nataka niende kule nikaangalia katuni kwa bibi.
Haya basi nenda.
Wewe nenda kaone. Sawa? Na umezaa litoto litukutu kweli.
Ha, wapi? Yule afu namuona atakuja kuwa mcha Mungu kama wewe mamangu. Kakulisi kila kitu mpaka huo mwili, eh?
Je, wangekuwa mapacha?
Ha, we hao hamna kabisa.
Si ungeisha kabisa wewe mwili.
Na unaona nilivyoisha eh. Hamna. Mungu naye ni mwema, anakupa unachostahili.
Lakini najua Teddy mwanangu sasa umekuwa. Inabidi ubadilike. Maisha ya kule ulikokuwa.
Bibi, mimi nimekuja kuangalia katuni.
Kailini. Kailini.
Mama, mama.
Lecho.
Huyu ni nani?
Huyu ni mjukuu wangu. Kailini, umekuwa mjukuu wangu. Eh? Mungu huyu. Sijui nitakuja kukuona lini mwanangu, mjukuu wangu. Umezaliwa kipindi macho yamekuwa mabovu. Namuomba Mungu anisaidie ili nikuone mjukuu wangu. Lecho,
Be?
huyu ni shangazi yako. Sawa?
Ndio.
Huwa unamuita shangazi, huwa unacheza naye, sawa mwanangu?
Ndio.
Ukiona mtu anamuonea wewe unamtetea, sawa?
Ndio.
Come on now. Are we doers or don'ters? Okay? I mean, let's just go, one by one down the list, and as soon as we finish an activity, we'll just move on.
Bibi, bibi ona katuni.
Mjukuu wangu, mimi sioni. Unazidi kunitia uchungu. Wewe mwenyewe sikuoni toka umezaliwa mpaka hapa ulipofikia. Tena unaniambia niangalie katuni. Najua unatamani ili niwe naona, uniambie vitu vingi.
Bibi usilie. Mama pole.
Ya kupasa sasa umrudie Muumba wako. Sawa mwanangu. Jumapili kama kawaida kanisani. Basi sasa, basi. Tutaongea siku nyingine. Basi. Nyamaza basi.
Mama, naomba unisamehe mamangu. Ni kweli mama, nimeteseka sana.
Basi. Basi, basi.
Nisamehe mama kwa yale yote niliyokuwa nikikutendea. Niwie radhi mama, nipo chini yako.
Basi mwanangu. Inatosha. Inatosha basi. Teddy na Lavu, kuna jambo nataka niwaweke wazi. Kuna tuhuma ambazo mlikuwa mkiniangushia mara kwa mara, hasa wewe Teddy, kuhusiana na kifo cha baba yenu.
Unataka kusema nini mama? Ujue siku ile nilishuhudia tukio zima ulikuwa ukimfanyia baba. Alafu sasa hivi unataka kujifanya fanya hapo wewe ni mwema.
Teddy, unajua kitu ambacho hukijui. Sasa sikilizeni niwaambie. Baba yenu alikuwa mgonjwa wa pumu. Ile siku umauti unamkuta, alikuwa ameisahau dawa yake ndani. Na ndipo hapo mimi nilipomkuta amezidiwa sana. Nikawa nimerudi ndani kuchukua dawa. Ile nafika tayari nikakuta amekata roho. Na ndipo wewe ulipofika hapo ukakuta nipo na hiyo dawa mkononi. Ulivyokuwa umezania kwamba mimi ndo nimemuua baba yako, haikuwa hivyo.
Basi mama, usiendelee tena kuongea mamangu. Nisamehe sana. Sikuelewa kama ilikuwa ni hivyo. Labda na ile hali ya utoto ilikuwa ikichangia mamangu. Naomba unisamehe sana mama. Nilikutuhumu, nilikufanyia kiburi kwa kudhani wewe ndio uliyemuondoa babangu. Niwie radhi mamangu, nakuomba. Mimi ni mwanao. Nisamehe mama. Naomba unisamehe. Nilifanya bila kufikiria. Nisamehe mamangu. Naomba unisamehe mama. Nisamehe.
Mwanangu, nimeumia sana.
Nisamehe mama.
Kila siku umeniamshia tu.
Mama, mama. Mama, nisamehe.
Nimekusamehe mwanangu.
Asante mama.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kutupa nafasi ya kutukutanisha na familia yetu.
Kiukweli niseme watoto wetu karibuni sana. Na pia kuhusu tofauti zetu, yani hapa nyumbani tulishazimaliza. Yani saizi ni amani amani. Alafu jambo lingine ningependa tulizungumze kwa sababu tulishazungumza tukiwa wote familia kwa pamoja, lakini kwa sababu na nyie mmekuja, basi tuweze kulizungumza pia hili. Nadhani nyie mmeshapendana na tayari mmetuletea familia nyingine. Kwa hilo sisi kama wazazi, ingekuwa light wote ni wa baba mmoja, hapo ndo kungekuwa shida. Lakini Ali, wewe ni wa baba mwingine, Teddy naye ni wa baba mwingine. Sasa hapo kuna upingamizi gani ambao sisi wazazi tunaweza tukauweka? Mimi nadhani wazazi kwa pamoja tunalibariki hili. Nyie kuanzia saizi mtakuwa mke na mume. Na kuhusiana na habari za mali, nalo tulishalizungumzia pia. Habari za mali, wewe ni wa familia hii, Teddy ni wa familia hii. Kwa hiyo hapo tunaweka 50 kwa 50, ngoma draw. Kila mmoja katika familia hii ana haki na hizi mali zilizopo hapa. Kwa hiyo mimi kama msimamizi, mimi nitasimama kwa ajili ya kusimamia mali zilizopo hapa. Nadhani hiyo ni kwa upande wa Mama Teddy, upande wa Mama Ali, nadhani familia kwa ujumla wote tunahusika na hizi mali. Alafu tutambue pia kwamba mali hazimpeleki mtu mbinguni. Kwa hiyo tamaa ndizo zilizotaka kutukusanisha sisi. Kwa hiyo tusifikie huko, tunaombeni tuishi kama familia moja. Nadhani mmenielewa.
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Nasema alhamdulillah rabbil alamina. Mwenyezi Mungu kunirudishia mtoto wangu Ali akawa hapa nyumbani. Nilikuwa na mawazo makubwa sana kwa hali hii ambayo nilikuwa nayo. Macho sioni. Nikiangalia Omar anaenda shule nakosa mtu wa kuniongoza. Na lingine nashukuru sana mwanangu kuniletea mjukuu na mkwe kwa ujumla. Sina la ziada zaidi ya kusema Allah hazidi kuiongoza hii familia kwenye heri. Tusigombane, tusiwe kama zamani, tuishi kwa furaha ili tuzidi kufurahi zaidi na Allah atufanyie wepesi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema na kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine na wanangu. Nashukuru sana. Cha pili, wanangu, katika hii safari mlioianzisha nawaombea sana. Mungu awajalie, pia awape roho ya ujasiri na kuweza kupata mafanikio na mipango yenu ili kuweza kuenda vizuri. Nashukuru sana. Mmeweza kuniletea mjukuu. Pia nitazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kubariki uzao wa matumbo yenu. Mmeniletea mjukuu, nimeweza kufurahia sana. Sina budi kusema asante Mungu kwa haya yote aliyotujalia. Na wabariki sana.
Amina mama. Na mimi pia mama, nilikuwa naombeni radhi kwa wote kama familia kwanza. Naombeni mnisamehe sana. Najua niliwakwaza, niliwaumiza, niliwajeruhi pia mioyo yenu. Pia nilikuwa namuomba mama samahani.
Mama, naomba unisamehe kwa yale yote niliyokusababishia.
Teddy mtoto wangu.
Nisamehe sana mamangu.
Mpaka sasa hivi nishakusamehe sana. Yaani tena sana tu. Na nakuombea Mungu. Na nadhani unajua katika familia hii sisi sote tuna imani, tunamwogopa Mungu. Na hisi umeshajirekebisha sasa, umeingia katika familia iliyokuwa bora. Naomba uzidi kumuomba sana Mungu ili azidi kukuongoza, na mimi pia nitazidi kukuombea mtoto wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mama, nisamehe.
Nishakusamehe mama.
Asante. Asante mamangu.
Sawa, asante kushukuru.
Nitakupenda na ahidi nitakutunza, nitakulinda pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na mimi pia mwanangu, japokuwa sioni, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu.
Asante mama.
Asante kushukuru mwanangu.
Nadhani mambo yameenda kama yalivyo. Kiukweli umoja huu ndio tunauhitaji. Alafu pia wanangu, niwatoe wasiwasi juu ya ugonjwa wa mama yenu. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumepata wataalamu mbalimbali. Alifanyiwa vipimo kwa mara ya kwanza, ikaonekana kwamba macho yake bado hayajaasiliwa. Kwa hiyo uwezekano wa kuona unaweza ukawepo, kwa sababu tayari tumeshakuwa wamoja. Nadhani hii ni safari ya mwanzo ili kutengeneza mfumo mzuri ambao tuweze kumwandalia mazingira mazuri, tuweze kumpeleka kwenye matibabu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Mimi nadhani ni watoe wasi kwa ajili ya hilo. Yaani mjisikie mpo nyumbani kabisa, na pia mama yenu atarudi katika hali yake ya kawaida.
Hivi kwa nini kiburi unanifanyia mimi? Ninajuta kukuza chudere, unawafundisha nini wadogo zako? Nimekulea katika maadili ya dini, walakini hutaki kufuata hata mmoja. Ninajuta mimi kukuzaa wewe, sio ndugu majirani, heshima uliwakosea, sio mkubwa na mdogo, wote hukuwaheshimu. Hata si wazazi wako, matusi ulitukana. Wapi unaelekea, chudere unapotea. Jamii inakuona vipi pamoja na si wazazi?
Namtaka baba yangu. Huyu mbwa hatumtambui humu ndani.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwenda, kwani wewe hutakufa? Kila nafsi itaionja mauti. Upo nyonyo.
Heri wafu wafao katika Bwana.
Upo.
Okoka, Yesu anakupenda.
Umbea.
Ah, unajua nini bro? Si nimepita pita katika chocho fulani hivi. Kuna muhuni kajichanganya dogo fulani hivi yanki yanki. Nikapita nako hapo kabai kwa hapo au sio? Afu ile na umakona tu. Nikakutana na manzi mmoja hivi. Ah, amezubazuba nikapita na kakijenge haka hapa. Kwa hiyo bro tunafanyaje?
Shike uishi nayo hiyo. Afu utajua beko nafanya nini.
Siku nyingine ujikuje.
Sawa, asante sana.
Tumependa ukujio wako.
Sawa, asante sana.
Kwa hiyo ndo unajikwendi?
Ndo naenda.
Sema nifuga vindevu yani. Kama wale waliomtesaga Yesu.
Nipo na wahi.
Eti na wewe kesho uje. Watoto chungaji tunafuga ndevu. Sio tunaharibu watoto tu.
Mama, sijui nilipoanzia, lakini najua ugomvi wote huu umwanzishe mwenyewe.
Mungu, mbona unakuwa una hasira hivyo?
Sasa wewe nakuelekeza afu hutaki kuelewa maana yake nini sasa?
Mtu anakuambia nipe, unampa tu. Sasa mpaka uulize kwamba inaenda kufanya kazi gani?
We pambana shoga yangu. Yakikushinda njoo geto. Mbona mimi nyumbani walinizingua? Nikaondoka niko geto na maisha yanaendelea.
Familia imekuamini mpaka imekuleta hapa, lakini huo hukilaka wako hata hautumii vizuri.
Wewe
mimi naenda.
Shangazi ndio unaniacha.
We baba yako huyu hapo na hapa ndo kwenu. Kaa utulie.
Baba, mimi naondoka na shangazi baba.
Tedi mwanangu, mavazi gani haya unayokuwa unavaa? Ina maana wewe ujifunze hata kupitia mdogo wako au mimi mama yako. Ushawahi kuniona nimevaa nguo haijavuka magoti?
Unaishi kihuni, ila uhuni wako wa kishamba. Sisi tunapiga harakati zetu, afu wewe unazuia. Jiangalie, wao ni sio watu wazuri.
Wewe mbona una mdomo mrefu sana?
Ah, umeanza tena. Nataka kuonyesha kale kaufukunyu kweti.
Kama umeamua kwenda kanisani, nenda. Na wewe kama umeamua kwenda msikitini, nenda.
Au ndo kuongezeka kwa kampuni chawa mpya huyu.
Boss, au sio waumu kavamia nimtoe? Sema.
Nakusikitikia sana. Kijana mdogo hivyo unaamua kweli kuja kulelewa.
Naye vipi?
Alafu sio kila kitu lazima ukijue. Acha umbea mtoto wa kike. Utasutwa.
Ila usijali, wewe ni mdogo wangu, lazima ule, lazima ulale. Subiri hapa hapa nikakuletea chakula sawa?
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.